Nitumie nafasi hii kuwapongeza waandaaji wa mkutano huu wa 15 wa wadau wa pamba, bodi ya pamba pamoja na baraza la ushauri la ukurugenzi wa bodi ya pamba kwa maandalizi mazuri haya ambayo yanatukutanisha wadau wa pamba kutoka maeneo yote ya nchi kujadili mustakabali wa zao letu muhimu la pamba. Kwa tunawashukuru sana. Kipekee nitumie nafasi hii kuwashukuru waandaaji kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi wa kufungua mkutano huu wa 15 wa wadau wa pamba nchini, na nina matumaini makubwa sana kwamba leo hii mahudhurio kwanza ni mazuri, lakini kuna knowledge kubwa sana ambayo wote kwa pamoja tukitumia siku ya leo tukajadili kwa uwazi kabisa bila kuogopana kwa mustakabali wa pamba. Naamini kabisa maazimio tutakayotoa hapa siku ya leo mkutano wa 15 wa wadau wa pamba yatasaidia sekta ndogo ya zao la pamba, wakulima wetu pamoja na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo mmetumia gharama, muda wenu. Kwa hiyo wakati tuko hapa Mwanza kwenye ukumbi siku ya leo, tutumie muda wetu vizuri, tuambizane ukweli, kwa sababu kwenye ukweli ndipo tunaweza tukajenga. Kwa hiyo mimi nitoe wito na niseme kwamba sisi kama wizara tuna matumaini makubwa sana kutoka kwenu kwamba tutatumia forum hii kujadili namna tunavyoweza kusaidia kuinua zao la pamba nchini, zao hili liweze kumsaidia mkulima wetu wa pamba, lakini zao hili liweze kutoa mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu, lakini zao hili liwe ni sehemu ya mazao ya kimkakati ambayo yatasaidia kutengeneza ajira hapa nchini. Kwa hiyo nini matarajio yetu kama wizara kutoka kwenye mkutano huu wa wadau wa pamba, mkutano wa 15? Cha kwanza kabisa, tutoke kwenye reactionary approach ya usimamizi wa zao la pamba. Ukiangalia historia ya mikutano yetu, huwa tunakutana siku chache kabla ya msimu kuanza. Kwa hiyo hata kama kuna kutolewa mawazo mazuri, wakati mwingine unakuta ile time frame ya kuweza kuchakata maoni ili yaweze kuleta tija na weledi mkubwa kwa wakati wa manunuzi, tunakuwa reactionary. Kwa hiyo tuangalie ni namna gani tunaweza tukawa tunakaa kama wadau wa pamba, lakini tunakuwa tuna muda wa kutosha wa kuweza kufanyia kazi yale maoni mazuri ambayo yanakuwa yanalenga kwenye kuboresha upande wa mfumo wa manunuzi wa zao la pamba. Kwa hiyo bodi ya washauri ya wakurugenzi wa pamba, ili lichukueni tuangalie kama tunakutana kama wadau wa pamba kila mwaka, lakini bado tunazungumza yale yale, kila anayekuja kwenye podium anazungumza yale yale, msimu nenda rudi. Sasa tatizo liko wapi ndugu zangu? Yote ambayo yamesemwa kwa wale ambao wametangulia kuongea na yote ambayo nitasema sio kwamba ni mageni, wote tunayajua, lakini kwa nini tunakaa kwenye cycle hiyo hiyo kila mwaka? Na wakati huu tuna wataalamu wengi, wazoefu wengi, kila mmoja wetu hapa ni kiongozi katika nafasi yake, na wote ni wawakilishi wa wakulima wetu. Kwa tutumie mkutano huu kama chachu ya kubadilika, kwamba kwa nini tunaenda kwenye cycle kila mwaka? Where are we going wrong? Tuambizane ukweli hapa. Sasa na mimi ngoja nianze kuchokoza. Tija nitakayosema sio kwamba ni mapya, lakini kwa nini hatutoki kwenye ile cycle ya kwenda kuleta mabadiliko kwa wakulima wetu? Sasa hivi tuko kwenye kilo wastani wa kilo 300 wa kila mkulima wa pamba nchini, lakini dunia inazalisha wastani wa kilo 960 kwa kila mkulima wa pamba. Mnaona bado tuko mbali. Wenzetu upande wa West Africa Wako kwenye kilo 480 mpaka kilo 600 kwa kila mkulima wa pamba. Nini shida? Kwa nini wenzetu upande wa Afrika Magharibi wako kwenye kilo 480 mpaka 600? Sisi tumestaki kwenye kilo 300 wastani wa mkulima wa pamba kila mwaka. Mkutano huu tujadili na kuazimia tunatokaje kwenye kilo 300, tuwazidi hata wenzetu wa Afrika Magharibi ambao kwenye kilo 480 mpaka 600, twende kwenye ile average ya dunia ya kilo 960 kwa kila mkulima wa pamba. Kwa nini Tanzania ukiangalia bado tuna maeneo mengi ya kulima, wakulima wetu ni wanafanya kazi kwa bidii. Kwa nini tunawachelewesha kufika huko kwenye huu wastani ambao tunaweza tukauachieve hapa Tanzania? Ukiangalia tuna comparative advantage kwenye upande wa ardhi ukilinganisha na majirani zetu ambao hawana ardhi nzuri yenye rutuba kama ya Tanzania, lakini bado kwenye uzalishaji wanatupita. Na kwa hiyo kwenye upande wa tija, hii swala la target ya kumuinua mkulima wetu kwenda kwenye wastani unaokaribia au ulio sawa na wastani wa dunia, kikao hiki cha wadau wakulima wetu wanatutegemea sana kuweka vichwa pamoja na kuwa na mkakati ambao tutashirikiana na sisi wizara tutasimamia kuhakikisha tunafika huko. Kwa upande wa pembejeo, tumekuwa tukizungumzia pamba mbegu. Tutoke kwenye kutumia pamba manyoya twende kwenye pamba vipara. Ninapongeza jitihada za bodi kwa maelekezo yetu. Sasa hivi tuna vituo viwili, Igunga na Meatu. Lakini katika msimu huu wakulima wengi walitamani wapate pamba vipara na wapate elimu ya namna ya kuitumia, kwa sababu wote tunakubaliana na wataalamu wameshatuambia pamba vipara ndiyo yenye tija kwenye upande wa kustahimili wadudu, lakini pia kwenye tija kwa maana ya higher yield ya kila mmea. Lakini tunapojiandaa na msimu wa manunuzi, mwisho wa msimu huu ndio mwanzo wa maandalizi ya msimu unaokuja. Je, kwenye upande wa pamba mbegu, hii pamba vipara, nini tufanye kuhakikisha msimu unaokuja kila mkulima wa pamba hapa nchini anapata pamba vipara, na tayari tunakuwa tuna mkakati wa kumpa elimu ili ajue jinsi ya kutumia pamba hii vipara iweze kutoa hiyo tija ambayo tunataka mkulima wetu aipate. Kwa sababu wakulima wetu, kwa sababu wamezoea pamba manyoya, bila kumpa elimu akawa comfortable ya namna atakavyotumia pamba vipara, bado watapenda kuendelea kwenye mfumo ule wa zamani ambao wameuzoea pamba manyoya, pamba mbegu za manyoya. Kwa hiyo tuna jukumu sisi kama wadau ambao wakulima wetu wametuamini kuja hapa kuwawakilisha, kuhakikisha tunakuwa na maazimio na mkakati ambao bodi ya pamba watauchukua kwa kusimamiwa na Baraza la Ushauri la Wakurugenzi na sisi wizara, kuhakikisha tunasimamia yale maazimio kwenye upande wa pamba mbegu vipara. Lakini isiwe tu kupatikana kwa pamba mbegu vipara, lakini nini mkakati wetu wa kuhakikisha elimu inatolewa kwa wakulima wetu nchini ili pamba vipara hii watakapoipata iweze kuleta ile tija ambayo tunaitarajia. Wakati wa msimu wa kupanda, mimi nilizunguka maeneo mengi yanayolima, wilaya nyingi zinazolima pamba, na washukuru waheshimiwa wakuu wa wilaya kwa ushirikiano ambao mnaipa wizara yetu tunapokuja kwenye wilaya zenu. Kwa kweli wakati wa kupanda mmetusaidia sana kwenda kwa wakulima na kuangalia changamoto za upandaji, tukashirikiana kuelimisha utumiaji wa kamba ili kuweza kuinua tija ya kilimo cha pamba. Lakini bado tuendelee kushirikiana kuhakikisha sasa si matumizi tu ya utumiaji wa kamba, lakini yale tutakayoazimia hapa tunashirikiana na wizara yetu kuhakikisha msimu unaokuja basi kama tunatoka kwenye tani 222,000 msimu uliopita, na msimu huu tunatarajia kupata tani 400,000 plus. Lakini ukiangalia potential ya kwenda kwenye tani milioni 1 ambayo ndio target yetu, Tunayo nafasi ya kufika hapo haraka, na tukizingatia hiyo tija ya gunia ya kilo 960 kwa kila mkulima wetu, mikakati naamini tutakayokubaliana hapa, wote tukishiriki katika kuitekeleza, hata msimu unaokuja tunaweza tukatoka kwenye tani 400,000 mpaka 450,000 ambazo tunazitegemea msimu huu kwenda kwenye tani milioni 1. Nini kifanyike ili msimu unaokuja wa 2021 twende kwenye target ya tani milioni 1 za uzalishaji wa pamba? Kwa kwenye swala la pembejeo, pamba mbegu tunategemea mikakati na maoni kutoka kwenu, lakini swala la viuatilifu, huu umekuwa wimbo kila msimu, viuatilifu wakulima wetu na wako sahihi kwa 50%, naweza nikasema wako sahihi kwenye viuatilifu kuwa fake. Mimi wakati nazunguka nilikuwa naambiwa sio fake, ni wakulima wetu hawajajua jinsi ya kuvitumia. Ile ni 50% ya ukweli, lakini 50% ya changamoto ni kwamba viuatilifu fake kweli vipo, na sisi wizara tumeshaelekeza TPRI kuhakikisha wanafanya operation kote nchini ya kuondoa viuatilifu fake, ili tunapomaliza msimu, tunajiandaa na msimu unaokuja, tushirikiane kuhakikisha kwanza kupitia kikao cha wadau hiki tunaangalia mfumo endelevu wa viuatilifu. Nini kifanyike? Kwa nini kila mwaka kunakuwa kuna mix ya viuatilifu sahihi na viuatilifu fake? Na viuatilifu, ndugu zangu, ni mabilioni ya pesa. Huu msimu ukiangalia budget ya viuatilifu vya pamba peke yake, bila kuweka pamba mbegu, bila kuweka vinyunyizi, viuatilifu peke yake budget ilikuwa imepangwa kwenye bilioni 35 msimu mmoja. Ina maana ni repetitive, kila msimu budget hiyo au zaidi. Sasa ndugu zangu, kupitia kikao hiki ambacho tuna wataalamu wa background tofauti, hivi hatuwezi kupata ushauri kutoka kwenu nini kifanyike kwenye upande wa procurement za viuatilifu ili tumsaidie mkulima wetu kwanza, maana sio kwamba tunampa bure, analipia, tunamkata. Kwa hiyo ile hela ambayo tunamkata lazima tumtendee haki, akipata kiuatilifu kimsaidie shambani kuongeza tija ambayo nimeizungumza. Lakini pia tukifanya hivyo, mkulima tutakuwa tumemtendea haki, na maana tumempa kiuatilifu alichokilipia ambacho ni sahihi, amekipata kwa muda mwafaka. Lakini kwa kufanya hivyo, hata kwenye ile productivity inayozungumza tutakuwa tumesogea, kwa sababu tukileta kiuatilifu feki ni kwamba tunajichelewesha, pamoja na kumdhulumu mkulima, tunajichelewesha kama nchi kwenda kwenye tija ambayo tumeitarget ya kila mkulima kuzalisha kilo 960. Kwa nini mfumo gani tuje nao ambao utahakikisha kunakuwa kuna sustainable procurement mechanism ya kuingiza viuatilifu nchini? Nyinyi ni wazoefu, na ndio maana nimesema katika majadiliano haya nothing personal, semeni ukweli. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni swala la upungufu wa maafisa ugani. Kwenye ziara ambazo nilikuwa nikifanya kwenye wilaya zetu zinazolima pamba, kuna maeneo ambayo tulikuta kuna wakulima ambao ni mfano kwa wakulima wengine. Sasa wakati ndani ya serikali tunaendelea kuongeza ikama ili kupata maafisa ugani wa kutosha, yale maeneo ambayo tumefanikiwa kuona maafisa ugani wanaungana na maafisa ushirika pamoja na hao wakulima ambao wameonyesha mfano katika vijiji kwamba wanazingatia kanuni bora za kilimo cha pamba. Kila wilaya tukiwa tuna mkakati huo, kila kijiji kwamba hawa wanaolima vizuri tukae nao, tuwe tuna mkakati wa kila kijiji na kupitia wilaya zetu na halmashauri zetu tuwafundishe wale wengine ambao bado hawajazingatia kanuni bora za kilimo cha pamba. Baadaye wachumi kuna usemi yani kwamba economics is about doing the best with what you have. Yani ile resource ndogo kama unayo, una economize vipi ku optimize greater good. Sasa kwenye upande wa zao la pamba, hebu tuangalie resource tulionayo, tuna maafisa ugani ambao Hawatoshi, lakini mkakati wa serikali ni kuhakikisha tunaongeza ikama wa maafisa ugani watoshe kwenye zao la pamba na mazao mengine. Lakini in the meantime, let's do the best with the resources we have, ambayo ni hawa maafisa ugani kwenye wilaya zetu, tuwaunganishe na wakulima bora katika kila kijiji ili kuhakikisha tunatoa elimu ya utumiaji wa pamba mbegu vizuri, utumiaji wa viuatilifu. Ile 50% ya viuatilifu kwamba wakulima wetu hawajui jinsi ya kuapply, tuondokane nayo, tupambane na ile 50 ya viuatilifu feki ili mfumo mzima wa pembejeo uweze kuwa mzuri katika zao letu la pamba. Ile 0.3% ya halmashauri inayotozwa kwenye mazao. Sasa ndugu zangu, kama tunatoza tu bila kuinvest kwenye lile zao, tutategemeaje? Yaani kwa nini utegemee ng'ombe akupe maziwa kesho na wakati leo hujatoa majani ya kumlisha huyu ng'ombe ili kesho akupe maziwa? Kwa halmashauri mnapotoza 0.3% ile sesi, hebu hakikisha ile 20% ambayo vikao vingine vilishajadili inarudi kwenye zao. Kwa kama ni mchango kwenye pamba mbegu, vipara ambao tunataka wakulima wetu wapate msimu ujao, kila mkulima wa pamba, basi one of the sources ya hii revenue itoke kwenye sesi ya halmashauri, lakini halmashauri iwe transparent namna ile sesi wakiichukua portion ni ngapi, na kuna vikao vya wadau mmeshakubaliana 20%, basi irudi kwenye mkakati wa kusaidia kuinua zao la pamba upande wa wakulima. Na nyinyi naamini mtakuwa mna mazao ya kuboresha hii hoja, lakini ni muhimu sana. We have to help one another kuhakikisha tunapo set target hata upande wa resources za kuimplement hayo maazimio, resources ziko wapi? Lakini kwa vile halmashauri pia ni recipient wa uzalishaji wa zao la pamba, they have to reinvest pia. Na wana reinvest vipi? Tunaweza tukaboresha hiyo sesi wanayoipokea, asilimia ngapi zirudi kwenye zao la pamba kusaidia kuongeza tija kwa wakulima. Kuna swala la miundombinu. Na hili nashukuru kuona uwepo wa wawekezaji, mabenki, japo mahudhurio ya mabenki nitamani kuona benki zote nchini zinashiriki katika mchakato wa serikali wa kuhakikisha mazao ya kimkakati nchini tunashirikiana kuhakikisha, kwa sababu wakulima wakizalisha wakapata fedha watahitaji kuideposit kwenye benki. Kwa hiyo benki tunatambua mchango wenu katika mikakati ya serikali. Kwa hiyo next time tungependa hata bodi ya pamba kuhakikisha mnakuwa na uratibu ambao benki zetu nchini zinakuwepo na mikakati ambayo tunakubaliana nayo. Ikija kwenye resources ya kufinance mikakati, basi benki zetu nchini ziwe ni sehemu ya huo mchango. Kwa hiyo kwenye upande tunakaribisha mawazo ni namna gani sisi kama wasimamizi wa sera tunaweza tukaboresha na kuhakikisha tunapoongeza tija ya kilimo cha pamba, lakini masuala ya maghala, masuala ya maabara zinazo tathmini ili kuhakikisha tunakuwa tuna ubora wa pamba, miundombinu hiyo inakuwepo, na tutaweza kufika hapo serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi kuwekeza kwenye hii miundombinu. Lakini kuna jambo, swala la masoko, na kama mnavyojua asilimia kubwa ya pamba yetu bado tuna export nje. Kwa kufanya hivyo pia tuna export ya ajira ambayo vijana wetu hapa nchini na akina mama, na hiyo ndiyo azma ya serikali. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ametuelekeza na naamini kupitia nyinyi tukiweza kila zao la kimkakati tukaangalia upande wa tija, maeneo ambayo nimeyazungumza, tukaongeza productivity, upande wa miundombinu ya kupunguza zile post harvest losses za kila zao, maana takwimu zinaonyesha tuko kwenye 30% ya mazao yetu yanapotea ama shambani wakati wa kuvuna ama njiani wakati tunatoa zao kutoka shambani kwenda kwenye soko. Kwa hiyo hiyo 30% lazima tushirikiane kuangalia tunaisave vipi isipotee, kwa sababu ni mali ya mkulima Na mkulima kupitia wakulima wote taken together ndio mchango wa pato la taifa. Kwa hiyo kwenye upande wa masoko, target ya kuhakikisha tunakuwa tuna viwanda vya pamba nyuzi hapa nchini, target ya kuhakikisha tunakuwa tuna viwanda vya nguo ni swala ambalo ni matarajio yangu ni kwamba kwenye mijadala yetu leo hapa pia tutapeana mawazo nini kifanyike kuhakikisha tuna retain as many as possible jobs za vijana na kina mama ambazo zinaenda nje zibaki hapa hapa nchini. Na kwa kufanya hivyo, hata halmashauri kwenye maeneo ambapo viwanda hivi vimewekwa mtapata sesi nilizokuwa nazungumza, na ile 20% ya sesi tunayopendekeza kwamba iwe inakuwa invested kwenye zao husika na yenyewe. Kwa hiyo unakuta ni value chain tunavyo retain kazi za value addition ya mazao yetu hapa hapa nchini, kuna multiple benefits tunapata, sio job creation peke yake, lakini hata revenue kwenye upande wa halmashauri, kwenye upande wa serikali kuu unakuta zinaongezeka kwa sababu value addition ile ina component ya uchangiaji wa kikodi na tozo za mapato. Tukazi apply hapa kwenye maeneo mikoa ambayo inazalisha sana zile core production regions. Kwa mfano ukiangalia kwenye sekta ya pamba, mikoa nchini inayozalisha 17, Simiyu, mkoa wa Simiyu, asilimia kubwa ya pamba inazalishwa pale. Je, mkakati kama nchi kwenye ile core production area hatuwezi kuweka hizi industrial parks na tukaangalia namna ya kufacilitate hizi investment ziweze kufanyika na kutengeneza hizi ajira za vijana na kina mama tunazozungumza? Kwa hiyo mikakati ya namna hiyo na forum hii ya wadau tunaomba mtusaidie katika kuwa na mikakati ya namna hiyo. Lakini bodi ya wakurugenzi wa bodi ya pamba, haya ndiyo maeneo ambayo tunatakiwa na tunategemea kutoka kwenu. Tusiwe reactionary kwamba imetokea hivi kuna shida basi tunakimbia. Hiyo approach kusema ukweli, kama nchi inabidi tutoke huko, tuplani mapema, turatibu ili tuweze kupata matarajio ambayo tunapenda kuyapata. Tumepata bei nzuri ilikuwa ni katika mfumo wa ushirika. Ushirika una changamoto, lakini kupitia kwenu tushauriane ni namna gani tufanye kuweza kuhakikisha tunafufua na kuimarisha ushirika ili utusaidie kwenye upande wa kuhakikisha pamba yetu inazingatia ubora, na kama mnavyofahamu hapo ndipo tunatakiwa kufanya vizuri ili kuattract bei nzuri, kwa sababu tukipeleka pamba yetu kwenye soko aina tofauti na bidhaa nyingine ambayo inaenda sokoni. Ukienda sokoni unakutana na wengine ambao wameleta bidhaa ile ile ambayo umeleta wewe. Kwa hiyo hapo inakuja kwenye bidhaa yako ina ubora kiasi gani ukilinganisha na wale wengine wote ambao wameleta bidhaa hiyo hiyo kwenye lile soko. Kwa hiyo pamba ya Tanzania kwenye swala la uzingatiaji ubora ni swala la muhimu sana, kwa sababu mwisho wa siku lengo la serikali ni kuhakikisha zao la pamba linatoa bei nzuri kwa mkulima wetu. Kwa lazima sisi kama wataalamu tuangalie components zote ambazo zitachangia kwenye kuhakikisha tunapata pamba yenye ubora ambayo ikienda kwenye soko la dunia, bidhaa ya pamba ambayo inatoka kwenye nchi zote zinazozalisha pamba duniani, pamba ya Tanzania ina stand out kama pamba yenye ubora ili iweze kuattract bei nzuri. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, na records zinaonyesha kupitia ushirika tumeweza ile miaka ambayo tumepata bei ambayo iko competitive ni kipindi ambacho ushirika ulisimamia zao la pamba. Kwa hiyo changamoto ambazo zipo kupitia kwenu, na matarajio yangu ni kwamba tutazipata na tusirudi nyuma, bali twende mbele. Maeneo ambayo yana changamoto kwenye ushirika basi tutatue na kuweza kutumia ushirika katika swala zima la uzingatiaji wa ubora wa pamba. Sasa mfumo wa ununuzi, sisi wizara azma yetu ni kuona tunapata mawazo kutoka kwenu ambayo mfumo huu wa ununuzi utakuwa transparent, utakuwa na accountability kwa wale watu ambao tutawapa majukumu ya kusimamia, lakini pia utatoa uwiano ambao Haumkatishi tamaa mkulima wetu, kwa sababu kumbukeni, tunaweza tukafanya uwekezaji viwanda vikubwa ili kumeet target zetu za ku add value hapa hapa, lakini mwisho wa siku kama throughput huipati, ile investment itakuwa haina maana. Kwa hiyo mkulima ni wa muhimu sana na lazima tufikirie at all times tunampa incentives vipi ili asikate tamaa na kuondoka kwenye uzalishaji wa pamba. Tayari kuna uwekezaji mkubwa nchini kwenye upande wa value addition. Tena kwenye mkoa wa Simiyu kuna uwekezaji. Wakati wa ziara zangu nimepitia maeneo haya. Kwa ndugu zangu wadau ambao mko kwenye value chain ya zao la pamba, tusifikirie sana ile mimi napata nini. Tuangalie kuna usemi wanasema when the deal is too good to be true, it is indeed too good to be true. Kwa ukiona kwenye segment wewe unapata super profit, lakini mkulima anapata bei ambayo ukiangalia kwanza gharama za uzalishaji akiwa shambani ni kubwa kuliko ile bei anayoipata. It doesn't matter umeweka uwekezaji kiasi gani, throughput hutaipata akihama kwenye zao lingine. Na zao la pamba sio mazao mengine ambayo ikishakuwa mti kila mwaka unavuna kama mti wa maembe. Ni zao ambalo decision ikifanyika mtu ana switch. Season hiyo hiyo nilikuwa nalima pamba season iliyopita, season hii naweka mahindi. Sasa huku tumesha kwenye value chain tumeshafanya vizuri, kuna uwekezaji wa viwanda vinasubiri pamba. Alafu mkulima huyu tumejisahau, tukafikiria mimi ni maximize profit, kila mtu kwenye segment mimi ni maximize profit. Yule ambaye anatupa input tunamsahau, akikata tamaa akaswitch kwenye zao lingine, unakuta ndo zile white elephant investment. Kwa hiyo hatutaki twende huko. Tutumie muda huu kuangalia tunatafuta balance vipi ili kuhakikisha mkulima anaendelea kupata incentives ili yeye ile throughput atakayoitoa kwenye value chain nzima, basi kusiwe na mkwamo na wote tushirikiane katika kuhakikisha zao letu la pamba linaenda kwenye soko, tunapata competitive price na mikakati yote ambayo nimeisema hapa ambayo tutaisikia kutoka kwenu inafanikiwa. Baada ya haisaidii, lakini kwa kuna transparency, lakini pia kuna inaambatana na accountability, basi kunakuwa kuna nidhamu na uadilifu katika usimamizi.